Naam, moja kwa moja basi kwenye pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kafika katika maeneo kadha wa kadha, nipate kujuza tu, asema kuishi kwingi kuona mengi, lakini kutembea kwingi kuona mengi zaidi, au sio? Naam, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na moja kwa moja basi niruhusu nianzie katika eneo la Malindi, Malindi mjini kule pwani. Unajua leo nimekaa pwani, nikaenda ngoma mtindo wa kule kipwani kipwani kule. Haya, naam. Katika eneo la Malindi mjini, kizaza kilizuka katika hospitali moja mjini hapa, mwanadada alipomkabili mumewe aliyesindikiza mpango wa kando kuhudhuria kliniki ya akina mama wajawazito. Mama huyo na watoto wawili alikuwa katika biashara zake alipofahamishwa na kidudu mtu kwamba mumewe yupo hospitalini na demu mwenye mimba. He, mama aliposikia, yani wanaume, ai, okay, boy child. Na kwa sababu alikuwa akishuku mienendo ya mumewe, alienda haraka na kuwapata. Alimrushia mumewe maneno makali akimlaumu kwa kumpa mimba mwanamke mwingine ile hali ameshindwa kukidhi mahitaji ya watoto wake. Wewe, mahitaji ya watoto wako yamekushinda. Kule nje unaenda kukimbia kimbia ukitafuta nini? Si angalau ng'ang'ana kutosheleza watoto wako. Hey, wanaume pia nanyi. Ah, po. Haya, niachane hayo kule Malindi mjini. Nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la Ndanai Sotik, ambapo si yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja hapa alichekesha marafiki zake kule Sotik kwa kudai kuwa mkewe hutumia ndumba ama ukipenda uchawi kumfanya aende nyumbani mapema kabla ya giza kuingia kila siku. Na habari zinasema kwamba jamaa huyo alichekwa na wenzake kuwa mkewe amemkalia chapati hadi akawa anaelekea nyumbani mapema kila siku. Akamwambia hivi, yani mke anakupimia hewa hadi unaogopa kukaa ama kufika nyumbani usiku. Na jamaa kwa kweli akamwambia ni kama mke wangu anatumia mavitu, akakia akakubali. Juu najipata tu inabidi nikimbie nyumbani niache wazee. Lakini kuna mtu mmoja alisema kwa ndoa ni kukaliana, huyu anakalia huyu kidogo, huyu anakalia kidogo. Yani hiyo ni kumaanisha huyu uamuzi wa huyu utasimama, uamuzi wa huyu utasimama kidogo at different timings. Kwa hivyo haya, kama hiyo ndio inafanya ndoa yake dumu, usikae. Lakini semi kwamba lazima atumie mandumba na uchawi. Huenda si uchawi, lakini pia kama ni uchawi si poa, si poa. Watu wanaweza kaaminiana tu na wakakaa vizuri bila kutumia mazingaombwe, haitakusaidia. Anyway, yalifanyika kule Ndanai Sotik. Kwa hivyo ni kweli kwamba amekaliwa chapati au vipi? Haya, unajua elewa kalia chapati. Naam, nikatoka kule basi nikaenda eneo la Mwanyani Kitui. Mwanyani Kitui, jamaa mmoja alilowa jasho kwa aibu demo alipomwambia kwamba ujauzito aliokuwa nao haukuwa wake. Wewe una mwanadada na mke, unafurahi, unasema kwamba finally first born, tumekaa miaka nyingi hatujapata mtoto, finally first born anakuja. Alafu ndio unakaa ghafla bin vu anakuambia ujauzito si wako. Utafanya? Lakini wanawake, wanadada pia si mkwe waaminifu kwa ndoa. Really? Halafu unamvuja tu moyo hivyo. Jamaa alitokwa na jasho, alishindwa kulia. Mungu amsaidie ndugu. Maskini. Haya, nimalizie eneo la Samburu Kwale, ambapo basi yasemekana kwamba jamaa mmoja aliapa kuacha mkono mrefu baada ya gunia la makaa aliloiba kukwama kwenye bega lake. Jamaa amekuwa akiiba mali ya watu kwa muda hadi juzi alipobeba gunia la makaa kutoka boma la ajuza mmoja akauze, na gunia lenyewe likakwama kwa bega. Yaani unataka kuweka chini, aliendi chini. How now? Hey. Asema kuishi kwingi kuona mengi. Ulimwengu huu una mambo. Ukiishi maisha marefu, Mungu atujalie tuzidi kuona mengi. VMM ukipenda Victor Mandala, tutasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ni kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.